Bwana, kampuni ya Asus wameachia laptop yao mpya, naizungumzia ZenBook Duo, laptop ya mwaka 2021. Ukisearch neno Duo kwenye Google, maana yake ni two things ordinary placed or found together a pair. Kwa Kiswahili ni vitu vya aina moja ama vitu viwili vilivyowekwa au kupatikana pamoja. Sasa hii imeitwa Duo kwa sababu ina display mbili, na nitakwambia vizuri kuhusu hizo display zinafanyaje kazi. Ila kwa sasa nataka ufahamu vile vitu muhimu kuihusu. Utakapoifungua ZenBook Duo kutoka kwenye box, utakutana na sticker ambayo ina maelezo ya kutosha kuihusu, yani maelezo fulani ambayo wameya simplify ili kuweza kuelewa ni laptop ya namna gani. Kwanza utakuta wamekuandikia neno ergonomic screen pad. Maana yake ni kwamba ina screen pad ambayo imekaa ergonomic. Ergonomic maana yake ni kitu ambacho kimekaa stable unapokitumia, yani una feel comfortable. Lakini pia atakwambia up to 40% faster CPU performance, kwamba CPU yake inafanya kazi haraka zaidi kwa asilimia 40. Lakini pia wamekwambia ina betri ya watt hour 70. Fahamu ya kwamba ukikuta betri imeandikwa kwa mfumo wa watt hour, hawajakwambia milliamps, basi jua ya kwamba hiyo betri ni kubwa sana. Ndio maana hapo wanakwambia inakaa na chaji kwa masaa 17. Lakini pia ina nano edge screen na ina eye protection, kwamba kioo chake hakiumizi macho. Lakini pia ina Thunderbolt 4 USB-C ambayo ina uwezo wa kusafirisha gigabits 40 per second. Hii ni ultra fast. Na kwa wale ambao hawafahamu kuhusiana na Thunderbolt, Thunderbolt ni port yoyote ile, lakini ukiona hiyo port kama ni port ya USB ya kawaida, lakini imeandikwa Thunderbolt, ujue inafanya kazi zaidi ya vile ambavyo unafahamu. Kwa mfano hii ni Thunderbolt lakini ya Type C, kwamba ni port ya Type C lakini ni Thunderbolt. Maana yake ni kwamba hiyo port unaweza kutumia kama port ya kawaida ya Type C, kwamba ukachaji simu yako ama ukatransfer data, lakini pia unaweza ukachaji hiyo laptop kwa kupitia hiyo hiyo port, lakini pia unaweza ukaunganisha na monitor ya nje kwa kupitia hiyo port ya Thunderbolt. Ndio maana ya Thunderbolt, kwamba ni port ya Type C lakini inafanya kazi zaidi ya vile unavyofahamu kuhusiana na port ya Type C, kwamba sio tu kuchaji simu ama kutransfer data, unaweza ukachaji laptop hapo hapo, unaweza ukaunganisha kama una monitor ya nje ukaunganisha kwa kupitia hiyo Thunderbolt. Lakini pia wanakuambia ni stylus support, maana yake ni kwamba kioo chake ni cha touch na kuna peni ambayo unaweza ukaitumia, na ukitaka kutouch pia unaweza kutouch na vidole tu kawaida. Na kitu kingine wamekwambia kwamba ni Asus Wi-Fi Master Premium. Ukiona wamekwambia Wi-Fi Master Premium, ujue kwamba ni Wi-Fi ndiyo inayo, lakini Wi-Fi yake ina nguvu sana. Yaani unaweza ukastream Full HD ukiwa umbali wa mita 300, na kama utakuwa unatumia router unaweza kustream zaidi hata ya umbali huo. Ndio maana wamekwambia ni Wi-Fi Master Premium, kwamba sio Wi-Fi tu ya kawaida, kwamba inaenda mbali zaidi. Kana laptop yako kwenye umbali wa mita 300, simu yako iweke umbali wa mita 300, washa internet, lakini utaendelea kustream Full HD, kile kitu ambacho utakuwa unakiangalia kama kwenye YouTube ama ni Prime Video ama upo Netflix, kote huko. Kwenye upande wa design ya bodi yake ina mchanganyiko wa plastic na aluminium, na ni moja kati ya laptop ambayo ni portable sana. Yaani ni laptop yenye uwezo mkubwa sana lakini ni ndogo sana. Yaani unaweza ukakabeba mtu akakachukulia poa, lakini kana mambo makubwa sana. Ukiwa umeishika kwenye upande wa kulia utakuta port moja ya USB Type A, utakuta port ya audio jack, lakini pia kuna port ya micro SD. Na upande wa kushoto kuna port moja ya HDMI na port mbili za Thunderbolt 4 Type C. Nilikuambia kwamba ina screen mbili, kwamba ipo moja ambayo ni screen ya kawaida kama laptop zingine, lakini ipo nyingine ambayo ipo hapa sehemu ya keyboard. Ilivyotengenezwa design yake ni kwamba keyboard zipo chini, alafu juu kuna hiyo screen. Na hizi zote screen mbili ni touch screen na unaweza kuzitumia vyovyote vile utakavyo. Yaani ni sawa uwe na mashine alafu uunganishe monitors mbili tofauti. Kwa hiyo unatumia ya huku, unatumia ya huku, ndio jinsi ambavyo hizi screen zake zinafanya kazi. Na kitu ambacho mimi nimekipenda zaidi kuhusiana na ZenBook Duo ni pale ambapo utakuwa unaifungua ile laptop. Yaani ukiwa unaifungua imetengenezwa katika mfumo ambao ile screen pad yenyewe inanyanyuka kidogo, kwa hiyo inakuwa ergonomic kwamba unaweza kuitumia vizuri, lakini laptop pia inakuwa juu juu kwamba inakuwa ni rahisi sana kupumua, zile vents zinakuwa zipo juu, kwa hiyo hewa yake inatoka vizuri, sio rahisi kwa laptop kushika joto. Kitu kikubwa zaidi kuhusiana na hii laptop ni kuwa na screen mbili kama ambavyo unaona. Sasa kwangu nikaifikiria sana, ina faida gani kuwa na screen mbili kama hivi? Lakini nikagundua ya kwamba mtu ambaye atanufaika sana hii laptop, yani atasikia raha, ni wale watu ambao wanatumia software kama Adobe ama AutoCAD, watu ambao Wanafanya designing zaidi, kwa sababu itakuwa inakupa ruhusa ya kufungua project nyingi kwa wakati mmoja. Kama utakuwa uko kwenye Adobe, sehemu zako za editing, sehemu ya mikasi nini, ukawa unaiweka chini kwenye screen ya chini, huku screen ya juu ikawa ni sehemu tu ya kufanya zile artwork zako, lakini zile tools zote ukazipanga screen ya chini. Mtu ambaye anafanya AutoCAD pia ataenjoy sana akiwa na hii laptop, kwa sababu imetengenezwa katika mfumo wa wale watu ambao ni madesigner zaidi. Ila kitu kwangu ambacho sijakipenda zaidi kuhusiana na ZenBook Duo bana ni sehemu ambayo wameweka touchpad yake. Tumeshazoea kwamba laptop ya kawaida ile touchpad inakuwa katikati hapa. Sasa yenyewe imewekwa upande wa kulia pembeni kabisa. I think itakuwa ni laptop ambayo ukiitumia hautokuwa comfortable kama utakuwa umezoea hizi laptop zingine, na itakufanya uchukue muda mwingi sana kumaster na kuzoea hiyo sehemu ya touchpad. Lakini mbali na vyote, ina processor ambayo ni Intel Core i7 ikiwa na RAM ya GB 16 pamoja na storage ambayo ni SSD ya 1 terabyte, na graphics card yake ni Nvidia GeForce ambayo ni MX, ambayo ni nzuri sana kama utakuwa unacheza zile game ambazo ni light kidogo. Ukicheza game ngumu ama game kubwa, inakubidi kupunguza baadhi ya setting. Na kwenye upande wa operating system inatumia Windows 10 Pro. Maana asante sana, mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakuambia technology kwa lugha ya Kiswahili. Kana mimi kwenye Instagram pamoja na TikTok, kote huko natumia Snashtz.